Kadada, mpelelezi mkuu. Mbona kama sielewi hapa? Kadada na upelelezi wapi na wapi? Aki ya Mungu, tena Kadada atakuja kufungwa huyu. Hebu ngoja nimsikilize. Au mimi simjui ndugu yangu vizuri.
Nadhani wakutaamaki wamemaliza kutaamaki, kwa sababu kila mtu ameshangaa kuweza kuniona hapa. Wakili hajakosea, mimi ndiye mpelelezi mkuu katika hii kesi. Nimeanza kuifuatilia kwa muda mrefu sana. Najua wengine waliniona kama mtu mjinga, mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye hajielewi. Ni sawa. Unapokuwa unakitaka kitu, ni lazima ujidai kama wajinga wenyewe ili uweze kukipata.
Hivi unafikiri tuko kwenye makaburi hapa tukiwa tunafufua mizimu? Hapa tuko mahakamani na inabidi haki ipatikane ili wengine tuweze kuondoka. Sasa unaendelea kupoteza muda. Wewe uwe mwanasheria wa wapi? Usijui mpelelezi wa wapi? Makaburini au mganga wa kienyeji? Umesoma wapi wewe? Wewe mwenda wazimu ambaye huna akili hata kidogo. Umekuja nimekupokea wewe, nimekulisha chakula changu, unajidai mpelelezi.
Nikiwa kama jaji mkuu nitawahitaji wote muweze kukaa kimya ili tuweze kumsikiliza mpelelezi mkuu. Yes, kama alivyoeleza, yeye ndiyo mpelelezi mkuu wa hii kesi na yeye ana majibu yote ambayo tunahitaji hapa. Sasa wengine huko mtaani mlivyokuwa mnamchukulia sivyo ilivyokuwa.
Haya ni maajabu. Nimewezaje kukaa ofisini kwangu na mtu wa namna hii na sikuweza kutambua? Hiki ni nini hiki kinachoendelea? Ndiyo maana kumbe aliacha kazi kwa ghadhabu. Kumbe alikuwa anajua kazi anayoifanya. Niliwezaje kutokuona hizi funza?
Huyu mnayemwita majina mengi, Kadada asiyesoma, mwenda wazimu, kuku kishingo, funza, mnaweza mkaniita vyovyote mnavyoniita, lakini aliyesimama hapa mbele yenu ni mpelelezi. Sasa tunakuja kwenye serious business ambayo imetuweka hapa. Mimi nimekuwa mpelelezi kwa miaka mingi sana, kama miaka 15. Hata familia yangu yenyewe haijui kama mimi ni mpelelezi, kwa sababu wakati nikiwa nyumbani niliweza kupata nafasi, vijana wachache sana ambao walichaguliwa na Mheshimiwa Walter kwenda kusomea kazi hii, lakini hatukutakiwa tuweze kuwataarifu familia zetu, wapo na wengine. Lakini hicho sicho kilichonileta hapa kuweza kuelezea ni namna gani nimepata upelelezi. Nilichokuja kukielezea hapa ni namna gani watu wameweza kuuawa, ni namna gani madawa ya kulevya yameweza kupitishwa, ni namna gani watu wameweza kutumia mamlaka waliokuwa nayo kuweza kuwalaghai wengine.
Nimeingia kwenye mdomo wa mamba peke yangu. Niliwezaje kumfunga huyu? Kumbe ni mpelelezi, kumbe yuko katika jeshi letu. Niliwezaje kumfunga bosi wangu mwenyewe? Halsalala, kibarua hapa kweli nitakuwepo nacho. Mbona mambo yameshakaa kushoto?
Upelelezi wa kwanza nilianza na kwa Prudi. Nilitaka nijue nini kilichotokea kwa mzee Josephat pamoja na mkewe. Alazwe mahali pema mzee Josephat. Licha ya kuwa mmoja kati ya familia, lakini pia mimi nilisimamia kesi yake. Na nilichogundua kuna dawa ambazo Prudi alitumia kuweza kumwekea mke wa mzee Josephat katika vitumbua. Na kwa kuwa mke wa mzee Josephat hakujua, alikula vile vitumbua. Tumbo lilimsumbua. Aliamua kuendesha gari yake na kwenda ili aweze kwenda hospitali. Lakini kwa bahati mbaya kuweza kufika hospitali, alipata ajali. Na ndipo alipopelekwa hospitali akiwa mahututi hadi umauti ulipomkuta.
Wewe ni muongo, una kisasi na mimi. Hii kesi siamini tena. Mimi nimemuua, nilimuua na nini? Dawa gani ambayo niliweka?
Prudi, nitakuomba ukae kimya na wote wanaohusika katika kesi hii mpaka pale mpelelezi atakapomaliza kile ambacho alichokigundua.
Na kwa kuonyesha kwamba huyu Prudi kweli alikuwa anamtamani mzee Josephat, hakusubiri hata muda ukapita. Alianza kuwa karibu na Josephat, kuanza kumpikia chakula, kumfungashia, akaenda navyo kazini hapa na pale, na mwishowe alikuja kuhamia nyumbani kwa mzee Josephat. Aliyaona mambo mema pale kwa mzee Josephat, alikula vizuri, tofauti na yale maisha aliyokuwa nayo magumu ya kuuza vitumbua na kuhangaika na binti yake ambaye alikuwa ni mtu mzima pia. Alikaa kwa mzee Josephat, lakini tamaa ya mali nako ikamzidia. Aliamua kutafuta
Dawa ambayo itamuua mzee Josephat taratibu, navyo nina vithibitisho vyote. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa pili aliamua kumwekea mzee Josephat, na ndipo mzee Josephat alipopoteza nguvu katika miguu yake, mikono, kuongea, akawa hawezi tena kufanya chochote, akawa tu kama mjinga. Josephat aliendelea kuzidiwa na hali yake ilikuwa mbaya, na Prudi hakutaka mtu yoyote aweze kumtibu. Alikuwa akienda hospitali, ana daktari mmoja ambaye anaitwa Michael, alikuwa anashirikiana naye. Huyo daktari ndiye aliyempima mzee Josephat na kusema kwamba hana ugonjwa wowote. Na kisha Prudi aliamua kumleta nyumbani na kuanza kumkandakanda na majani ya mitishamba na kumpa dawa za mitishamba mpaka umauti ulipomkuta mzee Josephat. Tamaa ya Prudi haikuishia hapo. Alitamani kuweza kuwatawanya watoto wa mzee Josephat ili aweze kuchukua mali zote peke yake. Aliona lile jumba, akaona magari, akaona ofisi, akaona pale ni mahali amefika. Ndipo alipoamua sasa kuungana na kikundi chake cha wahalifu ambayo ni Meshaki. Meshaki alitumika kuandaa dokumenti ambazo ni feki, lakini pia kuna baadhi ya pesa ambazo Meshaki alijihamishia katika akaunti yake.
Pesa yoyote iliyoingia katika akaunti yangu hiyo ilikuwa ni ya kwangu. Una kithibitisho gani cha kuweza kusema kwamba mimi nilijihamishia pesa? Hilo ni kosa kisheria, unanikosea. Mimi ni mwanasheria mkubwa, nilikuwa nafanya kazi na Josephat. Nina uchungu kama rafiki yake.
Iwapo ungekuwa una uchungu na mzee Josephat usingetembea na mke wake. Na pia nina picha zenu za utupu pamoja na video. Kwa hiyo ninachokiongea hapa ninakimaanisha. Meseji zenu zote ambazo mlikuwa mnachati na mpaka mlipotengenezeana hizo document ambazo sio, mpaka alipokulipa pesa, wewe mwenyewe kumwibia mzee Josephat, kuungana na mke wake kuweza kummaliza mzee Josephat, tena wewe ndo ambaye ulileta dawa za kumuua mzee Josephat.
Unaona, mimi nilileta dawa za kumuua mzee Josephat. Naweza kuwa nilifanya makosa na kutembea na mke wake, lakini hapo kwenye dawa umenisingizia. Hilo ni swala la mke wake, aliamua kummaliza kwa tamaa ya mali.
Unaona namna ambavyo unavyonisingizia? Wewe ndio ambaye uliniambia tumalize. Tena ulinipa hiyo idea katika kichwa changu. Uliniambia kwamba tutakapomaliza tutachukua kila kitu na kila kitu kitakuwa ni cha kwetu.
Nadhani ndugu hakimu pamoja na mahakama nzima mnaona mambo yanavyoenda. Walishirikiana katika kumuua mtu ambaye wanamuita rafiki yao na mwingine anamuita mume wake. Tunaingia kwake Luigi kwa sababu hawa tayari wameshasema. Na pia kitu kingine kabla sijaingia kwa Luigi ni kwamba hawa wawili walikuwa wanataka wale watoto wa mzee Josephat waweze kutoka katika mstari wao. Kwa hiyo Prudi aling'ang'ana kwa vyovyote vile ili kuweza kumwozesha Yasmin kwa bwana Luigi. Na alijua kwamba kwa kumwozesha Jasmine angeweza kutoka kwenye njia yake, lakini pia angeendelea kutajirika zaidi kwa kuweza kupata pesa ya Luigi kuwekeza katika kampuni ya Josephat. Asijue kwamba Luigi alikuwa anaitumia ile kampuni kuweza kupitisha madawa ya kulevya.
Huyo unayemwita baba yako mdogo huyo ndo alikuwa anapitisha hayo madawa ya kulevya, lakini kwa sababu huwezi kumhukumu yeye kwa sababu tayari ameshakufa, unatafuta watu wa kubebesha mizigo. Mimi nilipitisha wapi madawa ya kulevya? Ni nani ambaye aliniona kwa macho yake ama nilikamatwa na nani? Vipi binti, kwa nini unataka kuwawekelea watu kesi? Mimi nadhani kwa sababu umemkamata huyu mke wake kwamba alikuwa anashirikiana kimapenzi na huyu Meshak, watakuwa wamesaidiana.
Hebu nyamaza wewe kahaba wa nchi, usituletee mambo ya ajabu hapa. Wako kwa upande wako, unakuja kuleta tena mambo kwangu Meshaki. Umesahau kwamba hata mtetezi hauna.
Luigi, unaweza kujificha popote pale unapotaka, lakini serikali ina mkono mrefu. Nilikufuatilia na kukupiga picha wewe pamoja na kijana wako. Sio Brian, nazungumzia William. Ndio ambao mlikuwa mnapitisha yale madawa ya kulevya. Unataka kukataa? Kuna kijana ambaye alikuwa anafanya kazi kwako, ameacha kazi. Yule ni mpelelezi.
Unamaanisha Gaston?
Kwani kuna kijana mwingine ambaye ameacha kazi? Gaston ni kijana wangu. Mimi ndo niliyemwajiri na nikampa kazi ya kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo hiyo ishu nzima ya mambo ya makontena, madawa ya kulevya naifahamu vizuri. Huna mahali pa kupinga. Ninavyo vithibitisho vilivyokamilika.
Kwako Prudi, ukashirikiana na mkuu wa kituo Ali, Afande Ali, ukawa unamuonga hadi mkafikia hatua ya kumuonga, mimi nikafungwa. Ukampeleka Davis kituoni pale kwa Ali, ukaajiri watu wakampiga kidogo wamng'oe meno. Ha? Hayo yote nayafahamu na nina vithibitisho kwa sababu naongea kwa ushahidi. Kwa hiyo Michael, Luigi, Meshaki pamoja na Prudi mna kesi ya kujibu mbele ya mahakama. He? Makubwa jamani, mtu alikuwa mpelelezi lakini alikuwa anafanya kazi za kishurba za kipumbavu. Kumbe mtu anaweza akawa anakuchunguza tu hapa na we hujui, kama wewe unavyonifuatilia. Ndugu yangu, kesi ni ya moto, yani Luigi anakwenda kufungwa, lakini hii ofisi hey, kabla kale kamama hakajaja na miguu yake kama penguin, lazima aweze kutulipa mishahara yetu. Hatujali Luigi amefungwa, amenyongwa au amepigwa na gari huko barabarani.
Kwanza mimi nimetamani hata ningekuwa hapo ili niweze kumpigia vigelegele, kwa sababu natamani niweze kumkata makofi Luigi. Ametufanyisha kazi alafu anaanza kutusumbua. Yaani kumbe kadada ndio maana alikuwepo ni mjeuri. Angekupiga mabao wewe. Si ulikuwa unamleteaga kimdomo mdomo. Na ako kamdomo kako ambako unaletea kila mtu, kumbe wengine ndo kama hao. Mtu ana mikono imekakamaa, jua huyu ni kitengo maalum. Wewe unamletea tu kamdomo hapa.
Hivi Rebeka, wewe unanichukuliaje? Mbona unaniokota ufala kiasi hicho? Yaani chochote nitakachokifanya ama kukuambia, mashavu pukuchu huwezi kunisikiliza, yani tukakaa tukaongea kama watu wazima wenye akili timamu. Yaani lazima uniwekelee kitu mdomoni. Una shida gani wewe? Kesi ni ya Luigi, lakini mimi na wewe ndio tunaopambana. Yaani kuna wakati mwingine hadi najiuliza, kwani wewe ni ndugu yangu wa kuzaliwa? Kwani tumefuatana?
Mimi ndo naye kuokota wewe ufala. We Mansuni wewe. Wewe si ndo mwenye kimdomo wewe. Halafu mimi najaribu tu kukuambia. Huyo ungemkuta amesha kung'oa bandama. Sasa mtu mpelelezi mkuu mpaka ameajiri na watu wengine. Wewe unafikiri kilichomleta hapa ni kitu gani? Na ndio maana alikuwa atakagi kubishana na wewe. Kwa sababu wewe umekaa kama sketi ya Manzobe. Wacha nikuambie wewe ni mnafiki. Halafu mjeuri. Lakini unakaa kwenye kibanda umiza kanyumba kabovu.
Na wewe tulisema hiyo story imeisha. Kwani lazima upige kelele kila mtu akusikie? Ndio najua. Huna haja ya kunikumbusha.